Tuliotoka kuwatazama hapo wanaitwa Chandalier de Glorie, kundi maarufu kabisa kutoka nchini Congo, DRC Congo, katika mji wa Goma, ambao kule kwao ni mashariki mwa nchi yao, lakini sisi kwetu Tanzania ni magharibi mwa Tanzania. Ni kundi ambalo limepata umaarufu mkubwa sana kwa wao kufanya wimbo unaofahamika kama Rafiki Mwema, ambaye umetoka kuona. Ni wimbo ambao watu wengi waliupenda. Hata mimi binafsi nikigundua, nikijaribu kukumbuka jinsi nilivyoweza kuupata, utaweza kushangaa kabisa. Ilikuwa ni katika namna tu ya utofauti na ya kustajabisha. Yaani niliingia tu YouTube, nikauclick wimbo, nilivyosikiza tu kwa sekunde 8 nikagundua huu ni wimbo ambao natakiwa niusikilize mwanzo mpaka mwisho, sitaki kuforward. Na leo nina furaha kubwa sana kwa sababu nimeweza kuwapata wale viongozi wa lile kundi, na nina furaha kabisa kwamba leo tutaongea na rafiki yetu kiongozi wa hili kundi anafahamika kama Prince Mulindwa, ambaye yeye pia ni mwimbaji binafsi ambaye wanaunganika na kutengeneza hilo kundi. Tutasikia bahati nzuri interview ninavyoifanya wako wote kundi zima.
Kanisamehe dhambi, upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu
Karibu sana my brother Mulindwa.
Yes, brother, asante sana.
Yes, karibu. Mnaendeleaje huko Kongo?
Salama, tunashukuru Bwana Yesu, neema ya Mungu ya kutosha kabisa. Tuko wazima.
Okay.
Tanzania nanyi ni wazima?
Sisi ni wazima, tunafurahi sana. Karibu sana kwenye Sunday Shangwe, na ni kipindi ambacho kimsingi tupo hapa kwa ajili ya kusikiliza mziki wa Injili, kutafakari mziki wa Injili, kuongea mambo mengi kuhusu mziki wa Injili.
Asante. Yes.
Kundi lenu lina jina fulani hivi ambalo kimsingi ni jina kama gumu hivi, mimi waga lanipa tabu kwenye kutamka, hili laitwa Chandalier de Glorie.
Yeah.
Labda utaniambia
Chandelier de gloire.
Chandelier?
Chandelier de gloire.
Chandalier de Gloire.
Yes.
Okay. Hivi maana yake ni nini kwanza? Chandalier de Gloire.
Chandelier ni sijui nitasemaje kwa Swahili, Swahili yangu ni mbovu sana. Chandelier, unaona hii vitu ambavyo vilikuwa vimewasha moto madhabahuni.
Kuwasha moto madhabahuni.
Ya, ni kama sijui nitasemaje kwa Swahili. So najua sijui kwa Swahili nitasemaje.
Ndio. Okay.
Unaona hii vitu ambavyo unaweza ni kama mti unashimama madhabahuni inawaka moto. Ya, sasa ndio sisi hao.
Ah, Chandalier. Sawa sawa. My brother, tunafurahi sana kuwa na ninyi siku hii ya leo. Na of course yalikuwa ni maandalizi ya muda mrefu, lakini tunamshukuru Mungu leo imeweza kutimia.
Asante sana, asante sana.
Nyie mnatoka Kongo.
Asante, nasi pia tunashukuru.
Yes, hapo unaongea moja kutoka Kongo maeneo gani?
Yes. Hapa niko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaoitaje kama ni mashariki, itakuwa mashariki, ndio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali wanaita jimbo la Goma.
Ndio. Ndio.
Goma nipo.
Goma.
Yes.
Ah, Goma haiko mbali sana na Tanzania.
Goma iko kwa mpaka Goma na Rwanda, ni mpaka wa Kongo na Rwanda, mahali pale kwa mpaka wanaita Goma.
Aha. Aha.
Yes.
Okay. Na tunafurahi kwamba nimefurahi kwamba nimegundua Kiswahili kidogo, at least tunaweza kucommunicate na imekuwa ni jambo jema sana. Huko lugha kubwa inayotumika huko ni lugha gani?
Asante. Unasema huku ni Swahili, Swahili kabisa.
Okay.
Yeah, lakini si kama Swahili hii yenu, ni Swahili yetu ya kuungaunga.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na Kifaransa kinatumika?
So, ndio, Kifaransa kinatumika fasi zote. So hapa tunatumika Kifaransa na Swahili.
Okay.
Yeah.
Kifaransa na Kiswahili. Sawa sawa. So Kwa muda mrefu sana mmekuwa mkiimba nyimbo zenu kwa lugha ya Kifaransa.
Yeah.
Yes. Hivi Kilingala na nyie ndo mnaongea Kilingala?
Ndio, si ni moja ya lugha tukufu la nchi yetu.
Aha.
Tumeongea kati ya lugha tukufu ya nchi yetu tuna lugha nne tukufu ya nchi.
Ambazo ni?
Tuna Lingala, tuna Kikongo, tuna Kiluba, tuna Swahili. Swahili ni moja ya lugha tukufu ya nchi yetu.
Aha.
So tunajitahidi kuimba hizo lugha zote ili ujumbe upite vizuri.
Okay. Sawa, nasikia sauti ya watu wanaimba hapo.
Yeah.
Ndio mpo kwenye mazoezi, mpo wote?
Yes, tuko kwenye practice kabisa, tuko sote kwenye practice.
Aha. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Hongereni sana. Wewe of course wewe ni Prince Mulindwa ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa hilo kundi la Chandalier de Glorie.
Asante sana. Yes.
Na hongereni sana. Kwanza mlizipokeaje taarifa hizi za nyie kujua kwamba mnafanya vizuri kwa upande wa hapa Tanzania?
So tumepata wamoja ndugu zetu wa Tanzania, wengi wametuita kwenye masimu zetu za mkono kwa kutupongeza, wengi kabisa.
Ndio.
Kati ya watu ambao wamefurahia kazi zetu, wengi kabisa ni ndugu zetu za walio hapo Tanzania, ambao nataka kuchukua huu fursa na kuwasalimu na kuambia asante sana kwa kutushika mkono. Mungu wa mbinguni awabariki kabisa.
Okay. Ilikuwa kundi la Chandalier de Glorie lilianza lini? Na natamani kujua kwanza lina watu wangapi na mchanganyiko wake ukoje?
Chandelier de Gloire ni maono ambayo imetoka kwa Mungu. Mungu ametoa kila mtu mahali alikuwa na Mungu ametukusanyisha pamoja. Saa hizi sasa tumekuwa na miaka 4.
Okay.
Tumekuwa na miaka 4 tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kati ya kikundi mna aina yote ya watu, mna wasichana, mna vijana, mna wababa na wamama. Na sote tuna haja moja tu, kumwambia Mungu sifa, kumwimbia Mungu shukrani. Ya, hivyo.
Aha, najua katika hilo kundi kuna watu tofauti tofauti ambao nimeweza kukusanyika kwa pamoja. Najua kuna wewe Prince Mulindwa, lakini pia kuna Patrick Kabuye na wengine wengi.
Yes. Kuna Patrick Kubuya. Yes.
Na
Yes, kuna Patrick Kubuya.
ndio kuna nani mwingine?
Kuna Faraja.
Okay.
Faraja ni huyo mama ambaye aliimba hata ningekuwa na mchumba. Yes. Kuna mwingine anaitwa, wote wako hapa kabisa.
Ndio. Okay.
Sitaweza kutaja majina, wote ni wengi, ni kikundi ya watu wengi kabisa.
Aha.
Yeah.
Ni kikundi ambacho kimekusanyisha watu kutoka kwenye kanisa moja au labda ni kwenye makanisa tofauti tofauti?
Yes. Hapana, kila mtu kanisa tofauti, lakini kanisa za kiinjili, kanisa ambao wameamini Utatu Mtakatifu. Yeah, ndio watu ambao wamechangana, tumefanya kikundi Chandelier de Gloire.
Ah. Okay, Chandelier de Glorie ni of course sisi tumefahamu kwa wimbo huu ambao umekuwa mkubwa wa Rafiki Mwema. Sasa kabla hapo mlishawahi kuwa na project nyingine labda?
Yes. Yes, iko kwenye album yetu ya tatu hiyo Rafiki Mwema. Kuna kazi zetu zingine nyingi kabisa.
Ndio.
Yeah.
Lakini Mungu amewapa kibali sasa cha kuweza kutoka kwenda kimataifa kwenye album hii.
Yes, nazoea kusema sisi tumekuwa kama tumeweka mikono juu kwa alama ya kumwambia Mungu tuko tayari, tupeleke mahali popote pale unataka tuende. So na Mungu mwenyewe yuko nafungua njia, tunamsifu na kumshukuru kabisa.
Okay, ni tofauti gani kati ya project zenu zilizopita na hii ambayo mmeweza kuifanya sasa hivi, na nini kitu gani cha tofauti ambacho kimesababisha katika project hii ya Rafiki Mwema na zingine imeweza kwenda so much international? Ni nini kimesababisha iweze kuwa hivyo?
So nawaza ni kibali tu ya Mungu, nawaza ni kibali ya Mungu, sababu kwa kuambia wazi, hakuna jambo ambalo tunaweza kuambia tulifanya. Ni Mungu aliruhusu tuiwe hivyo, ni Mungu mwenyewe ameibeba, ni Mungu mwenyewe ameisambaza, so apewe sifa. Ni kibali ya Mungu tu.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Umeniambia kuna watu tofauti tofauti. Of course nilipata time ya kuweza kuongea na nyie kabla nikawaona mmekaa na nini.
Yes.
Je, katika kundi hilo kuna watu ambao labda zimetokea kapu hapo, labda mtu yuko na bibi yake, mtu na mke wake au bibi yake katika hilo kundi?
Bo, ndani ya kikundi bo ndio tumekuwa na wengi ambao tulianza nao kama wasichana, lakini saa hizi wameoa, wamefunga ndoa, wako kwenye majamii zao. Bo, mara kwa mara utakutana baba iko kwenye kikundi, lakini mama iko kwenye kanisa. So kikundi naomba vitu vingi, vitu vingi sana sana kabisa. Huwa hatuwe tumepumzika, tumetumika sana. Ndio maana inaomba mama abaki nyumbani asaidie huko, na sisi tunachapa kazi ya Bwana. Na wengine utakutana mama yuko humu ndani na baba yuko natumika fasi zingine.
Aha. Kwa hiyo wewe au yule dada au familia zenu haziko kwenye, hampo na familia zenu kwenye hicho kikundi labda?
Yes. Familia zetu ziko kwenye kikundi, lakini sasa utakuta kama baba yuko sana, anaonekana sana, mama haonekane sana. Lakini tukiwa tumesafiri, huwa tunasafiri na wake zetu na waume dada zetu.
Aha.
Yes.
Okay. Katika utendaji wenu wa kazi mmewahi kutoka nje ya Kongo labda kwenda kuhubiri, kwenda kuimba somewhere labda Rwanda, Burundi?
Yeah. Ndio.
Ni wapi na wapi?
Ndio.
Unaweza kutaja hizo nchi?
Ndio. Tumetembea sana Rwanda, tumetembea Kenya, tumetembea Uganda, na kwa huu mwaka tulikuwa tuna mpango wa kuja tena tuzunguluke Kenya, tuzunguluke tena Uganda na tuzunguluke Tanzania yote, lakini corona ilisababisha kwamba njia zifungwe. Lakini hapa tunaamini tukipata tu njia tutakuja tayari.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, sawa sawa. Katika kundi lenu Kongo mmesifika sana kwenye mambo ya sebene. Najua ni jambo ambalo labda ushawahi kulisikia.
Yeah.
Kwenye sebene haukushangaa kuona mmetoka kwenye worship song, kwenye wimbo wa kuabudu kama Rafiki Mwema?
Yes.
Haukushangaa kidogo?
So sijui nisemeje, sebene ni shisi, sebene iko ndani ya mifupa, lakini Mungu ameruhusu hivyo. Hii Mungu ameruhusu hivi, anajua ni kwa nini. Hata na mimi binafsi nashangaa, lakini sasa kuambia kweli leo sasa najisikia huru kuimba hii still, hapana sebene sana. Sijui ni kwa nini, lakini hivyo.
Okay. Okay, that's very powerful. Sawa sawa.
Yes, yeah.
Ikaweje? Yes, najua kuna projects nyingi. Nimeona kama Chandalier de Glorie mmefanya, lakini kuna zingine nimeona za kwako kama wewe Prince Mulindwa.
Yes.
Lakini nikaona project zingine amefanya Patrick Kabuye.
Yes. Patrick Obwe. Yes.
Yes, hii imekaje? Ni kwamba kuna kipindi mnakutana mnafanya wote and then kila mtu anaenda kufanya project zake mwenyewe au inakuwaje?
Yes, kuna kipindi sisi sote tunatumika kwa ajili ya maendeleo ya kikundi kwanza.
Ndio.
So inaweza kuonekana unapata mwaliko fulani na hapo naomba msaada na ruhusa kwa kikundi, wakikuruhusu unaenda ukatumika.
Ndio.
Ndio maana unaona hivi. Lakini sote kabisa ni mtu mmoja tunatumika kwanza kwa maendeleo ya kikundi. Mengine mengine kila mtu yuko na kanisani kwake na kanisa zetu zinaandaa mikutano, mtu anaweza akatumika kule kibinafsi, lakini wakati mwingine mafikiri na nia yetu ni kutumika tuzuru pamoja, kutumika pamoja kama vile kikundi.
Okay. Aha. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na nimeona mwanzoni hapo kama hapo tunapoongea sasa hivi naona mpo kwenye mazoezi. Nilikuwa nasikia mnaendelea na mazoezi. Ratiba yenu kama kikundi mnakutana mara ngapi kwa wiki?
Yes.
Mnakutana wapi na vitu vingine kama hivyo?
Sawa, asante sana. Kwa siku hizi watu wengi Mungu amewajalia wamepata makazi zingine, na wengine hawafanyi makazi zingine, wanafanya tu music. So kwa siku hizi tunatumika kama siku ya leo tunatumika leo tukianza practice saa 2 Jumamosi, asante.
Leo ni Jumamosi.
Tunaanza practice kama saa 2 hadi saa 7, saa 8 huko. Na kama tunaandaa mkutano tunaweza kuwa labda na concert, tunatumika mara 3 kwa wiki. Na ikifika karibu huwa tunahama pamoja, tunaishi, tunakala pamoja nyumba moja kwa maombi, pia kwa kuendelesha practice.
Okay.
Ni hivyo tunatumika.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo waga mnakutana kwa mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Hapo umetutajia kwenye mambo ya mazoezi, the spiritual life.
Yes.
Niliona pale mwanzoni kipindi mnaanza, naona mlifanya maombi marefu kweli mpaka ikabidi niwasubiri.
Yes.
Huo ndio utaratibu wenu, lazima prayer kwa sana.
Yes. Ndugu yangu, So wakikutuma waimbaji, mimi binafsi najua kama kuna waimbaji wataalamu wengi. Huenda sisi ni kama tunaungaunga tu, kuna waimbaji huku, lakini sharti kuwa utofauti. Sisi tunatafuta utofauti kwa maombi. Mungu atujalie neema tukiomba kibali. Hatuwezi kufanya kitu bila maombi. So kwa mipangilio yetu ya practice tunachukua muda mwingi wa maombi na muda kidogo ya practice. Ni hivyo. So hatuna sauti nyororo kama ndugu zetu hapo, hata hapa kwenu Tanzania kuna watu wanaimba vizuri, wana sauti nyororo. So sisi hatuna hizo. Tunategemea na hiyo ndogo ambayo Mungu ametupatia, tunatafuta sasa kibali. Tunachukua muda wa maombi. Na kwa maombi tunakuwa na muda kila mwisho wa mwezi tunapasha kukaa pamoja kwa maombi kila siku ya tano, sijui huko kwenu mnasemaje, siku ya tano sote tunapashinda kwa kufunga na maombi ya siku ya Ijumaa.
Siku ya tano ya itakuwa Ijumaa. Ijumaa.
Tunapaswa shinda kwa kufunga na maombi. So maombi ndiyo maombi tu, maombi na maombi tu, tena maombi, na hatutaacha tena maombi tu.
Sawa sawa.
Yeah. Asante.
Umezungumzia kuhusu Tanzania watu kuwa na sauti nyororo na wengine. Unaweza kunitajia top list, okay, idadi ya wanamuziki unawafahamu kutoka hapa Tanzania?
Yeah.
Ni muziki gani mnaosikia sana kutoka huku kwetu? Especially kwa kipindi cha zamani lakini na sasa hivi.
So kibinafsi nina waimbaji wengi hapo Tanzania ambao nawasikia, kama rafiki yangu, ndugu yangu Joel Lwaga, mwimbaji mzuri sana, Mama Muliri, ni waimbaji wengi, so utanisamee majina zao zote sizifahamu, lakini nakwambia hapo Tanzania, unajua saizi ndiyo Kongo kuna waimbaji maalum, lakini saizi nashukuru Mungu kwa kiwango ambacho Tanzania iko napanda. Tanzania kabisa, wa East Africa kabisa, Tanzania. Bwana Yesu awabariki sana waimbaji wako kabisa, na wanaanza kuimba vizuri na Mungu apewe sifa. So mimi nawasikiaga sana, siwezi kuweka jina zao wote, lakini kweli nawasikiaga kabisa na nawapongeza kwa kazi nzuri mnazozifanya.
Oh, asante sana. Okay.
Yeah.
Watu wengi tumekuwa tukisikia Kongo, of course mpaka sasa hivi tumeanza kushangaa.
Yes.
Kongo inavyotajwa kwenye masikio yetu mara nyingi tumekuwa tukisikia ni kuna struggle za vita na nini na nini na nini, lakini tukiingia YouTube, tukiingia mtandaoni tunaona good product kama Chandalier de Glorie, kundi kama lenu, watu mnaimba, mnakusanyika, mnaimba nini.
Yeah. Yeah. Yes. Yes, yes.
Hem, tupe jiografia kidogo ya hii kitu inakaje, yani maelezo kidogo kwamba tulikuwa tumepewa historia ya vita kwa muda mrefu sana.
So hii
How is it na maisha yakoje? Give us kidogo.
yes. Hii nchi yetu tumepitia matatizo mengi mengi sana. Kwanza huku kwetu mahali sisi tunaishi ni vita kila leo. Lakini sasa nashukuru Mungu kwa namna yake ya kutenda. Hatutakata tumaini. Wakati tunalia, namna yetu ya kulia tunageuza kilio chetu kuwa sifa. So unajua hii nchi hii, ndugu yangu, nakupatia tu siku ndogo hapa karibuni. Hii ni kama vile Kanani. Hii ni nchi ya ahadi. So uchungu uko moyoni, mambo watu wanakufa, lakini sisi tumeamua tutalia, machozi yetu itakuwa tumwambie Mungu asante. So Mungu iko anajua, iko kwa upande wetu, anajua lile tunalolipitia. Vita viko, watu wanalia njala, ukosefu, manchi zingine hazitaki tuendelee, utakutana maendeleo yanakosekana. So hatutalilia watu, hata UN hatutaililia UN, tutalilia Mungu. Na namna yetu ya kulia, hatutaki kulia kama watu wameshindwa. Tumeamua kulia kama washindi, kuambia Mungu sifa. Narudia moyoni, lakini Bwana pokea sifa. Yeah.
Unajua wakati naongea na wewe nilijaribu kutafakari kidogo kama wewe ni mzazi, kama wewe kijana kama mimi labda na pursue labda kuwa na familia na nini kwenye nchi ya namna hiyo, challenge inakuwa sana kwenye swala la usalama, sio?
Yes. Sana sana kabisa. Mimi ni mzazi, nina mke na watoto watatu. Challenge ni hatari ndugu yangu.
Wanaondoka wanaenda shule, inakuwa ni
Wanaenda shule, unabakia huko na wasiwasi, hujua watarudiaje. Huenda kama sisi wanamuziki unapenda mubaki kwenye practice hata jioni, lakini unasikia uoga, mjue watu watarudiaje. So tunaishi tu hivyo, lakini tunapenda sana nchi yetu na tunapenda Mungu sana.
Okay, na Mungu kiukweli awasaidie. Naamini kuna kitu kikubwa sana sana.
Asante.
Watu nchi ambazo zimepitia hivyo waga zinakuwa zina vitu vingi sana vya kutoa ambavyo vinalisha roho za watu wengine. Kwa mfano nyimbo zenu tunavyoziimba tunaona kabisa connection na mguso wa utofauti kabisa.
Yes. Asante sana.
Yes.
Yesu, huyu Yesu nampenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu nampenda. Mwambie Yesu Kristo.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Bwana wangu Yesu,
Yesu, huyu Yesu ninamupenda.
Yesu, rafiki mwema ni Yesu.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Bwana wangu